Tanzania tumeumbiwa baadhi ya mambo ambayo huwa tunayafanya na yanalifanya soka letu linakuwa la peke yake peke yake. Kabla ya ujio wa Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama ni moja kati ya wachezaji walikuwa wanaimbwa sana. Alivyoingia Pacome Zouzoua, akachukuliwa Chama, akachukua na Pacome Zouzoua, wakawa wanalinganishwa nani bora kuliko mwingine. Mwisho wa siku wakawa kitu kimoja, yani mmoja akiwa anaanza, mwingine anatokea bench, na maanisha wote wakiwa kwenye kikosi cha Young Africans. This time around ameingia kwenye soka la Tanzania Elie Mpanzu, wao wanamuita Volcano, wengine wanamuita Nabii Eli. Sasa kumeibuka jambo jingine tena ambalo watu wanapenda kufahamu, ni yupi bora kati ya Elie Mpanzu Nkibisawala au Pacome Zouzoua Pedo huyu? Nani bora kati yao? Ubora wao au tofauti wao ni nini? Shabe Daniel anatupitisha kwa ufupi sana, nani ni bora kuliko mwingine, na kama hakuna bora kuliko mwingine utofauti wao ni nini? Maana hawawezi kuwa sawa. Bwana Shabe Daniel, hebu tuondolee hichi kitendawili. Watu wengi wameingia kwenye vita ya maneno, huyu Mpanzu mzuri, huyu Pedo Zouzoua mzuri, lakini najua kinachochagiza hapa ni ule usimba na uyanga kwenye jicho la kitaalamu. Pedo Zouzoua kwa maana ya Pacome Zouzoua na Elia Nkibisawala, Elie Mpanzu, wewe unaenda na nani?
Kwenda na nani itategemea pia na mahitaji ya timu yangu, kwa sababu hawa ni wachezaji wawili tofauti, ni profile mbili tofauti. Mmoja ni winga, mwingine ni kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo nikiwa nahitaji winga, timu yangu inahitaji kuwa na winga, nitaenda na Mpanzu. Nikiwa nahitaji kiungo mshambuliaji, nitakwenda na Pacome Zouzoua. Lakini kuna huo ufanano unakuja katika mazingira haya kwamba aina yao ya kiuchezaji. Wote wanaonekana wako skillful, lakini wanatofautiana. Ujuzi pia unatofautiana. Lakini pia nilishakwambia wachezaji hawafanani hata siku moja. Yaani hata leo hii umchukue Messi, umchukue si na mchezaji gani ambaye unataka kumcompare, hawezi kufanana. Ndio hivyo hivyo kwa Mpanzu na hivyo hivyo kwa Pacome Zouzoua. Pacome ni mchezaji ambaye kwanza ukiangalia physicality yake ni ipo juu kuliko Elie Mpanzu. Ni mchezaji ambaye ana endurance, ni mchezaji ambaye anavumilia, anaweza akavumilia mikiki mikiki kwa sababu ya physical appearance yake tofauti na Elie Mpanzu. Lakini Mpanzu ni mchezaji mwenye kasi, ana pace kubwa kuliko Pacome. Pacome hana pace, lakini ni mzuri akiwa na mpira mguuni. Pacome Zouzoua ni mzuri kucheza kwenye tight space. Yaani anaweza, ni press resistant. Yaani ukija na wachezaji hata umemzunguka vipi anaweza akaficha mpira na akatoka nao. Mpanzu ni mzuri pia kucheza kwenye maeneo finyu, lakini anapozingirwa na watu wengi ni rahisi kupoteza mpira, tofauti na Pacome. Pacome ni master wa kuficha mpira. Yaani huwezi kuchukua mpira hadi umchezee foul. Lakini kingine, Elie Mpanzu ni mfungaji mzuri. Ni mfungaji mzuri na ni katili mbele ya lango kuliko Pacome Zouzoua. Na kingine pia ambacho labda Pacome anamshinda Mpanzu ni level of maturity. Ni mchezaji mzoefu. Pacome ni mchezaji mzoefu, kacheza nafikiri mpaka nusu finali ya mashindano haya ya shirikisho akiwa na ASEC msimu wa mwisho kabla hajaja Young Africans. Elie ndo kwanza anaanza kujiestablish kwenye mpira wa kimataifa kwa hapa Afrika. Kwa hiyo ni utofauti mdogo tu ambao unawatofautisha sana. Mpanzu pia mzuri, miguu yote anatumia vizuri kwa ufasaha, tofauti na Pacome Zouzoua. Kwa hiyo itategemea na wewe kama kocha ama mtu wa ufundi unataka nini kwa wachezaji hawa wawili. Ukitaka winga utaenda na Mpanzu, ukitaka kiungo mshambuliaji utakwenda na Pacome Zouzoua.
Kwa maana hiyo watu wanaowalinganisha hawa watu ni watu wasiokuwa na zile ABCDs za mpira wa miguu, kwa sababu wanawalinganisha watu wawili tofauti.
Yaani Elie ni winga 100%, lakini Pacome watu namlinganisha na Mpanzu kwa sababu anapotumika Yanga anatumika sana pembeni, lakini kiasili yeye sio mchezaji wa pembeni. Ndio maana Kuna mazingira akicheza kutokea pembeni huwa anakosa solution.
Kuna watu wanasema inaweza ikatokea msimu ujao akacheza timu moja, hali itakuwaje?
Ni mpaka itokee ndio tutajua kitakachotokea.
Wanamhusisha na wekundu wa Msimbazi Simba, hatujui nini kitatokea. Inaweza ikatokea Pacome Zouzoua akajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu tunakoelekea kwenye mwisho wa msimu huu anaenda kuwa free agent. You never know kitu gani kinachoweza kwenda kutokea. Till next time, tutakutana tena hapa hapa kwenye kijiwe chetu cha soka.